Wapendwa familia ya Mungu, katika adhimisho la jioni hii ya leo kuna matukio makuu matatu tunayoadhimisha. Kama tulivyokwisha kusikia katika utangulizi wetu wa misa hii takatifu, tukio la kwanza ni kuwekwa Ekaristi takatifu. Leo ni sherehe ya Ekaristi takatifu, na kutokana na mazingira ya siku ya leo tunaingia rasmi katika mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo kusherekea Ekaristi takatifu katika uzito wake imeshindikana. Hivyo tutafanya maandamano mafupi kama ishara ya siku hii ya leo. Lakini kanisa limeweka siku maalum ya kusherekea Ekaristi takatifu. Na mwaka huu itakuwa Jumapili ya tarehe 6, ndiyo siku rasmi ya kanisa ulimwenguni kote kusherekea Ekaristi takatifu, ambayo ni Jumapili ya pili baada ya adhimisho la sherehe ya Pentekoste. Pili, leo pia ni sikukuu au ni adhimisho la sakramenti ya ukasisi au upadri. Yesu ameweka sakramenti hii katika adhimisho hili la leo. Hivi leo ni sikukuu ya mapadri wote ulimwenguni, na inabaki kama ni siku yetu ya kipekee tukikumbuka siku tuliyopadirishwa kutokana na sakramenti hiyo kuwekwa leo. Hawa ndio waadhimishaji wa Ekaristi takatifu aliyoiweka Kristo leo. Kumshusha Kristo kwa watu akae ndani mwao nao ndani mwake. La tatu, tunaadhimisha leo ni upendo wa Mungu, kwamba Mungu ameweka amri mpya, amri ya kupendana, na amri hii kaiweka leo. Sasa katika hayo yote, msingi wake au chimbuko lake ni upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu, ambao una tabia kuu tatu, ambayo wewe na mimi kama una upendo wa kimungu inabidi uzingatie mambo haya matatu ili uweze kulidhihirisha hilo. La kwanza ni upendo wa kujitoa. Sio kutoa vitu, ni upendo wa kujitoa mwenyewe. Kujitoa nafsi yako kwa Mungu na hata kwa binadamu. Maana yake ni kwamba Mungu amefanya hayo kuonyesha kwamba yeye mwenyewe amejitoa kwetu sisi. Kwanza kabisa alipotuumba, katuumba amejitoa na kutuumba kwa sura na mfano wake. Maana yake kapandikiza umungu wake ndani mwetu kama binadamu. Hakufanya hivyo kwa malaika wala kwa kiumbe kingine chochote kile. Mungu kajitoa nafsi yake kwa jinsi alivyotamka, na sasa tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, akapandikiza umungu wake ndani ya binadamu. Haya tunayapata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 27. Ndio maana Mzaburi 84, 82 aya ya 6 inatamka wazi wazi, hamjui kwamba ninyi ni miungu? Kwamba Mungu katuwekea umungu wake ndani mwetu. Hakuna kiumbe kingine kama binadamu kilichojaliwa baraka na neema hizo. Hata malaika hakupewa hadhi hiyo. Na cha kushangaza, mwanadamu huyu baada ya kumkosea Mungu kwa kutenda dhambi, Mungu hakumtuma malaika ili kutukomboa. Kaja mwenyewe kwa nafsi yake ya pili ya Utatu Mtakatifu, Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Kaja Mungu kutukomboa peke yake. Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila anayemwamini aokoke wala asipotee. Rejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya huu wa kujitoa mwenyewe kwa ajili ya ndugu zako na rafiki zako, ambapo Kristo kalitimiza hilo ili tuwe na uzima, tena uzima tele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Hiyo ndiyo tabia ya kwanza ya kujitoa. Tabia ya pili ni ile ya utumishi. Yesu Kristo kaja duniani siyo kutumikiwa na viumbe vyake, bali kaja kutumikia viumbe vyake, kwani yeye mwenyewe anasema, sikuja hapa duniani kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa uhai wangu kwa ajili ya fidia ya wengi. Haya tunayapata kutoka katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 45. Na kujidhihirisha hili vizuri katika siku hii ya leo, anawaosha mitume wake miguu ili watambue kuwa utumishi wao ni wa kuwatumikia na sio kutumikiwa. Neno la Mungu linadai kutumikia na sio kutumikia. Hivyo wapendwa familia ya Mungu, tutambue katika maisha yetu kama tunavyofahamu katika katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki, na hasa ile katekisimu ya mafundisho ya komunyo ya kwanza na kipaimara, lipo swali linalouliza kwa nini Mungu katuumba? Na hivyo linatuweka bayana ya kwamba Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kurudi kwake mbinguni. Hivyo wajibu wa kutumika unatudai kuweza kutumikiana ili mapendo ya Kristo yaweze kujidhihirisha kati yetu. Mungu katuumba tukiwa na vipawa tofauti tofauti, hatufanani. Na katika utofauti huo ndio ambao unaotufanya tuweze kudhihirisha huu upendo ambao Mungu anatutaka tuutende na tuweze kuudhihirisha katika maisha yetu yote. Hivyo hata kwa wale ambao wana wasaidizi wa kazi manyumbani mwao, iwe ni mfanyakazi wa kiume, iwe ni mfanyakazi wa kike, hayuko pale kwa ajili ya kutumikia kila kitu, bali uwepo wao uwe ni sehemu tu ya msaada wetu pale ambapo tunashindwa kufanya jambo fulani, tukitambua ya kwamba mwanadamu hajakamilika kila kitu. Tunahitaji msaada wa wengine ili kuweza kukamilika au kukamilisha jambo fulani, na ndio maana tunawahitaji. Na katika kuwahitaji huko ni lazima tuweze kutumikiana, kuweze kusaidiana, ili waweze kuwa sehemu ya familia yetu, waweze kuwa sehemu ya kuonja furaha, upendo na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ametuletea. Lakini Hata katika maisha ya ndoa, ukiwa kama mume na mke, mnaalikwa kutumikiana, kusaidiana, na kamwe mmoja asiwe mzigo kwa mwingine. Na hili la kutumika huwa kwa namna moja au nyingine inatukumba sana sisi akina baba. Unakuta katika familia baba kuanzia asubuhi mpaka jioni yupo kazini, ofisini. Unakuta wakati mwingine mama naye yupo kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, na hivyo wote wanarudi nyumbani jioni wakiwa wamechoka. Lakini cha kushangaza au cha ajabu, utakuta mama ndiye anayehangaika hapa na pale, labda kuandaa chakula cha jioni, kuandaa watoto na kuhakikisha kwamba mambo yote ya kifamilia yanaenda vizuri. Na hivyo wakati mwingine unaweza kukuta baba amerudi mapema, lakini kuwajibika huko kumsaidia mama katika majukumu yale ya msingi ya familia wala halifanyi hivyo. Au pengine anarudi nyumbani kwa kuchelewa, na katika kurudi huko unakuta ameshapata kinywaji chake na pengine amepata hapo nyama choma, na anavyorudi nyumbani anamkuta mama anahangaika na majukumu ya familia, tena anaendelea kumkaribisha kwa furaha, anamtoa hata tai, anamtoa kiatu, anamwandalia maji bafuni, anaoga, anakula tena, na baada ya hapo analala. Sasa huo sio mfumo mzuri wa maisha, ni mfumo mbovu. Na mfumo huu kwa namna moja au nyingine ndio mfumo unaotuangamiza, ndio mfumo unaotuua mapema. Usishangae katika ulimwengu au katika jamii unaona wajane ni wengi. Sababu ni kutokana na mfumo mbovu tulionao wanaume. Hatutaki kutumikia, bali tunataka kutumikiwa. Mama yeye kwa sababu kwa utaratibu wake na kwa kuona majukumu yanayomkabidhi kazini pamoja na nyumbani, anawajibika mpaka hata saa 6 ya usiku. Kuwajibika kwake huko inakuwa pia ni sehemu ya mazoezi, ule mwili unakuwa active muda wote. Lakini sasa wewe mwenzangu na mimi, umetoka kazini, ofisini, hujafanya zoezi lolote ile, umeingia kwenye gari, ukatoka hapo ukakaa mahali ukapata moja moto moja baridi na nyama choma, ukarudi ukaingia nyumbani ukaandaliwa tena vizuri, ukala na ukalala, utaenda parefu. Kwa maisha hayo ni maisha yanayofupisha maisha yetu. Hivyo tumuombe Mungu aweze kutujalia hii roho ya kutumikia, tuweze kutumikiana na tuweze kuwajibika katika nyanja zote mbalimbali pasipo kumtegemea mtu yoyote yule. Lakini tabia ya tatu ni upendo wenyewe. Upendo huu ni katika msamaha. Kama wewe unapenda, utakuwa na tabia ya kimungu ya kusamehe. Na ndivyo alivyoonyesha Mungu kwetu sisi. Sisi baada ya kutenda dhambi tulilaaniwa kwa kwenda motoni, Lakini kwa upendo wa Mungu mwenyewe hakupenda tubaki katika upotevu huo, akamtoa mwanaye wa pekee ili awe kipatanisho chetu na kutuokoa. Mungu akaamua kutusamehe. Hakutaka tuendelee na uovu. Msamaha unaleta uponyaji wa roho na mwili. Ndivyo alivyoonyesha Yesu mwenyewe hata pale msalabani, wakati yeye ametundikwa na anateseka kwa ajili yetu. Na huo waliokuwa wamemtendea hilo wanamdhihaki, wanamdharau, wanambeza na wanamtusi. Lakini pamoja na hayo yote, badala yake anawaombea kwa Baba, uwasamehe hili wanalolitenda. Tena anawatetea kwa Baba, kwani hamjui watendalo, maana wangalijua wasingelifanya hivi. Rejea Injili ya Luka sura ya 23 aya 34. Tena Yesu analisisitiza sana hili jambo la msamaha katika Injili ya Mathayo, kwa sababu Injili ya Mathayo imeandikwa haswa kwa Wayahudi, na Wayahudi hawakuwa na dhamira ya msamaha ndani mwao. Ilikuwa ni jino kwa jino, jicho kwa jicho. Mtu akikukosea wewe umtendee hivyo hivyo. Ndiyo iliyokuwa desturi yao. Yesu anawaambia hapana, tusifanye hivyo. Ila kwetu sisi wapo watu baadhi yetu bado wana tabia kama za hawa Wayahudi za kutosamehe. Wanadai ubaya kwa ubaya. Na wakati mwingine tunawafundisha hadi watoto wetu jinsi ya kulipiza kisasi. Unakuta wakati mwingine watoto wanacheza, bahati mbaya wanaumizana. Na wanavyoumizana, mtoto yule aliyeumizwa anaanza kulia na kukimbilia kwa mama yake au kwa baba yake au kwa dada yake au kwa kaka yake, na hivyo anamshtaki mwenzake kwamba fulani kanipiga. Sasa hili kumridhisha mtoto yule aweze kutulia asilie, unamwambia tema mate nimpige. Mtoto anatema mate alafu unampiga. Kwa hiyo mtoto anakuwa na hicho kitu kwamba nikitendewa ubaya lazima na mimi nifanyaje? Nimtendee ubaya, lazima nimrudishie. Hivyo tutambue sio mafundisho ya Kristo anayetualika, bali tuweze kutambua kwamba msamaha ni muhimu katika maisha yetu. Lakini pia tutambue hata tunapokuwa katika maisha ya familia, katika familia ninyi sio malaika. Mume na mke mtambue wazi kabisa, sio malaika, ni binadamu kama binadamu wengine ambao wana mapungufu yao. Kwa hiyo ili mweze kudumu katika upendo, katika umoja, lazima kila wakati mwe na moyo mwepesi wa kupeana msamaha. Isije ikafika mahali katika makosa yenu au katika kukoseana, mmoja anamnyima mwenzake haki ile ya msingi, kisa kwa sababu ya kosa fulani amenitendea. Hiyo ni mbaya. Kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuwa na moyo thabiti wa kupeana msamaha pasipo kuangalia aliyenikosea ndiye anapaswa kuja na kuniomba msamaha. Usiposamehe, hata Mungu hataweza kukusamehe makosa yako.
Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 23 hadi ya 24. Hivyo wapendwa familia ya Mungu, fundisho ni kwamba tujitahidi kutafakari jinsi tunavyojitoa kwa Mungu na binadamu wenzetu. Kujitoa kwa Mungu katika kanisa lake, kwa Kristo mwenyewe na katika mambo ya Injili, yaani uinjilishaji. Tujitahidi kutumikia na kuwa wepesi katika kutoa na kupokea msamaha. Hapo utakuwa umefaulu vizuri kuonja huu upendo wa Mungu ndani yako. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 29. Hivyo wapendwa familia ya Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya misa takatifu ya leo aweze kutujalia huu moyo wa kujitoa, moyo wa kutumikia na moyo wa msamaha, ili katika kuishi kwetu daima mwanadamu apate kutakatifuzwa na Mungu apate kutukuzwa. Tumsifu Yesu Kristo.